Bora zaidi cha michezo. Leo bwana, tumekuja na kitu tofauti kabisa. Wapenda michezo na ulimwengu wa michezo unatambua kwamba kesho tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2024 kutakuwa kunafunga mwaka, moja kati ya game bora sana ya boxing duniani, mchezo ambao utawakutanisha mahasimu wazuri sana, watukutu wakubwa sana katika zile heavyweights clash, miongoni mwa game bora sana, hata viingilio vyake vyenyewe vinakadiriwa kuwa zaidi ya milioni 1 katika kiingilio cha kima cha chini cha kiingilio, mchezo ambao utapigwa kesho pale UK majira ya saa 3 kamili za usiku kwa saa za Tanzania, lakini majira ya saa 2:30 za usiku kwa saa za UK kule. Mchezo huo ambao utapigwa, sorry, majira ya saa 3 kamili za usiku kwa saa za Tanzania ndio mchezo ambao utawakutanisha Alexsander Usyk dhidi ya Tyson Fury, miongoni mwa game bora sana ya boxing duniani kwa sasa hivi. Tunamkumbuka kwamba hii ni rematch, game ya kwanza ya Unstoppable ile champions wa heavyweights. Kumbuka kwamba alipoteza kwa unanimous decisions Tyson Fury baada ya kukaa chini mara mbili, raundi ya 9 na raundi ya 12 alikaa chini mara mbili, kutana na punch kali sana, right hook ambayo ilipigwa na Alexsander Usyk, nyota kutoka Ukraine, pigwa right hook mapema dakika 6, lakini pia dakika 9 amba kati kidevu ambayo ilimkuta na ikajaa katika mwili wake Tyson Fury. Angalia mwili wa Tyson Fury, lakini amba kati kidevu iliyopigwa na ikajaa moja kwa moja katika kidevu chake ilimfanya achanganyikiwe kidogo na kuweza kwenda chini, ama anaweza kusema akalewa katika dakika 9, lakini baadaye akarecover na akaendelea na mchezo, na dakika ya 12 alikutana na left hook mbaya sana, left hook kali sana, mpaka mtangazaji alisikika kusema "Those dangerous play" ambayo alicheza Alexsander Usyk na kuweza kufanya awe mshindi wa ukanda ule kwa upande wa heavyweights. Lakini leo hii ndiyo mechi ambayo watarudiana nao ama tarehe 21 ndio mechi ya marudiano ya Alexsander Usyk dhidi ya Tyson Fury, bonge moja la game. Kumbuka kwamba Alexsander Usyk anasifika kwa ubabe, alimpiga Anthony Joshua mwaka jana katika mchezo ambao uliwakutanisha kule Qatar, lakini pia ubora wa Alexsander Usyk katika kukwepa na kushusha panchi nyingi sana. Silaha yake ni ipi? Tupo hapa kujadiliana nayo. Silaha yake kubwa Alexsander Usyk ni right foot, ambayo akikupiga hivi unaweza ukaona anatumia nguvu kubwa sana katika kupiga na hata katika kutunza. Katika style yake ambayo anacheza orthodox, katika kutunza anatunza sana right foot kwa muda mrefu sana, na ndio maana ngumi yake ikitoka inakuwa ina uzito zaidi kuliko left foot. Anthony Joshua alisikika akasema katika interview zake moja, silaha yake kubwa zaidi Alexsander Usyk ni right foot ambayo ana maintain power katika dakika za mwanzoni, kipindi ambacho anacheza jab taratibu na kusogea katika mwili wako katika target sahihi, na akikupata target yake basi right foot huwa inashuka katika mwili wako. Anthony Joshua alishindwa kutekeleza maagizo hayo na alipoteza pambano lake. Tyson Fury aliamua kujitolea kupambana naye na kulipiza kisasi cha Anthony Joshua, lakini kilichomkuta ni story tu. Dakika ya 6 pambano lilionekana kuchangamka zaidi, lakini dakika ya 9 right hook ambayo alikutana nayo kama ambavyo Anthony Joshua alisema ilimlewesha na akaenda chini, alihesabiwa, lakini alirecover kwa haraka na akaendelea. Raundi ya 10 alionekana kurudi mchezoni, hata raundi ya 11 alionekana kumaintain pambano kwa kiasi fulani, lakini raundi ya 12 alikutana tena na right hook chimbe kidevu uppercut ambayo ilijaa katika upande wa kidevu chake na ilimfanya akose stamina za kuendelea kupambana na Alexsander Usyk, na Alexsander Usyk alikuwa bingwa. Kesho ndio mechi yao, miongoni mwa game ambayo inafuatiliwa na watazamaji wengi sana, na sisi Kazingini Sports Arena tutakuwa live kuhakikisha kwamba tunakupa wewe mtangazaji kitu bora sana. Nimeona comment nyingi TikTok watu wakitaji kwamba uchambuzi sahihi kuhusiana na hiyo game. Game itapigwa kesho saa 3 na kama itakuwa tupo sawa, tutakuwa live katika ukurasa wetu wa TikTok. Cha kufanya wewe endelea tu kutufollow pale TikTok, Selemani Kazingini Msambia, lakini pia Kazingini Sports Arena pale TikTok, na mapema uweze kufika saa 2 tutakuwa live kabisa tukiangalia game hiyo katika ukurasa wetu wa TikTok. Comment tunaziruhusu comment zenu, na ndio maana tunapita nazo. Hatuna ziada, tukutane kesho majira ya saa 3, watu wangu wa vitasa.
Mimi nilikuwa ni Islam Osman, nyuma kama alikuwa Kazingini Msambia. Usahau sana kutufollow katika peji zetu za Facebook, Instagram, Twitter, TikTok kule tunapatikana kama Kazingini Sports Arena, lakini mjini Facebook tunapatikana kama Kazingini Selemani Kazingini Msambia. Angusha comment yako pale, kitu gani ambacho unataka tupite nacho kuhusiana na michezo, tutapita nacho kwa wakati wote. Kesho humo tu. Asante sana.